Chama, pasi nzuri, Mugalu, mnyama mnyama, Chris Kopa, hili jicho limemtoka kama amekandamizwa kwenye mlango hivi. Kilio cha mtu mzima. Bernard Morrison, huyu ndo mlisema ni nanulu mfupi. Angalia Mshima anavyopiga bao hili, lakini pasi ya thamani ya Chama Clatous, pasi ya upendo mno, pasi ya mauaji, pasi kababu kacholi birian. Chama baba, ulijifunza wapi kandanda? Kwa nini uko hapa Chama Clatous? Anamtengenezea bao zuri sana. Welcome to Premier League. Katika nafasi sasa MK14, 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 Bull Striker anaenda kuwachezesha wenzake kwamba hiyo ni kero. Anaziba jicho kama kawaida, anakwenda kusujudu. Ni muda mrefu sasa hajatikisa nyavu. Pasi ndefu, amegawa love, upendo wa agape. Achia kombora, achia mashine. Anachokufanya ni kuongezea kero, kuongezea kero. Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu ufundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Tazama kilichotokea. Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo golikipa, mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi. Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level. Anakera huyo, anaumiza moyo. Usiompenda kaja, machampioni wamerejea.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.